Bismillahir Rahmanir Rahim. Babul infaqi mimma yuhibbu wa minal jayyid. Mlango unaoelezea kutoa mimma yuhibbu, kutoka katika kile ambacho mtu anakipenda, wa minal jayyid, na kutoka katika kilicho kizuri. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, lan tanalul birra, kamwe hamtaipata pepo. Albir ni aljanna. Lan tanalul birra, kamwe hamutaipata pepo, hatta tunfiqu, mpaka mutoe katika njia ya kheri, mpaka mutoe katika taa, mimma tuhibbun, kutoka katika ya vile munavyovipenda. Kutoka mimma hiyo min baadhiya, kutoka katika vile baadhi ya mnavyovipenda. Waqala ta'ala, na amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, anfiqu min tayyibati, toweni kutoka katika vilivyo halali. Tayyibati ya hapo kwanza ni halali, lakini pili ni vizuri. Anfiqu min tayyibati, toweni kutoka katika vilivyo halali. Ma kasabtum, ya vile mulivyo vichuma. Wa mimma akhrajna lakum, na kutoka katika vile tulivyowatoleeni, minal ardi, ardhini. Kwa maana ukilima mpunga toa mzuri, ukilima mihogo toa mihogo mitamu, sitoa ya uchungu. Wala tayammamu lkhabitha minhu tunfiqun, na wala musikusudie. Wala tayammamu lkhabitha, na wala msikusudie kilicho kibaya, minhu, katika hicho kinachotoka ardhini, tunfiquna, mkakitoa. Natafuta makapi makapi ya mpunga ndo unampa mtu. Wa an Anas, na imepokelewa kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, Allah amuie radhi. Qal, amesema kana Abu Talha akthar al-ansari bil madinati malan. Kana Abu Talha, alikuwa Abu Talha akthar al-ansari bil madinati mala, mwingi mno wa Ansari katika mji wa Madina kimali, min nakhlin, kutokana na mitende. Alikuwa na mali nyingi sana katika mji wa Madina, yeye ndo alikuwa tajiri wao. Wa kana ahabbu amwalihi ilaihi, na ilikuwa mali ipendezayo mno kwake Bairaha, ni shamba hilo linaloitwa Bairaha. Wa kanat, na lilikuwa shamba hili mustaqbilata almasjid, linaelekea upande wa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi alikuwa Mtume na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yadkhuluha, anaingia kwenye shamba hilo, wayashrabu min mai, na anakunywa kutoka katika maji, fiha, yaliyomo ndani ya shamba hilo, tayyibin matab. Qala Anas, Anas ibn Malik amesema, falamma nazalat hadhihi alaya, ilipoteremka aya hii, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Qama Abu Talha ila Rasulillah. Aya hii ilipoteremka, Abu Talha radhiyallahu anhu akasimama kumwelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema Abu Talha, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inna Allaha ta'ala yaqul, hakika Allah mtukufu anasema hivi, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Lan tanalu albirra, hamtaipata pepo, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mutoe kutoka katika baadhi ya vile mnavyovipenda. Sasa kumpa mtu pesa usimpe 200. Wewe mwenyewe unapenda upewe hela nyingi, unampaje mtu hela ndogo? Na kumpa nguo usimpe mtu nguo mbovu, tafuta nguo unaipenda kabisa, msuli huu bado ninaupenda, na unampa mtu. Wa inna ahabba mali, na hakika mali ipendezayo mno kwangu. Wa inna ahabba mali ilayya, na hakika mali ipendezayo mno kwangu mimi, Bayraha, ni lile shamba na ile bustani ya Bayraha. Wa innaha sadaqatun lillahi ta'ala, kuanzia sasa ninasema shamba lile ni sadaqa, ni wakfu lillahi ta'ala. Arju birraha wa dhukhraha inda Allah, natarajia wema wake. Arju birraha, natarajia pepo ya bustani hiyo, wa dhukhraha, na akiba yake, inda Allah, mbele ya Allah. Kwa hiyo fadaaha ya Rasul Allah, liweke shamba hilo ewe mtume wa Allah, haithu araka Allah, pale ambapo Allah amekuonesha. Ukitaka kufanya ni shamba la mayatima, haya. Ukitaka kufanya shamba la msikiti, haya. Ukitaka kufanya shamba, angalia maslahi. Hapa ametoa, lakini linawekwa kwa matumizi gani? Kamwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi mtu anatoa eneo, bwana anatoa hapa eneo kwa ajili ya msikiti, miguu mitatu kutoka hapo kuna msikiti. Sasa kutoka na uyoga wa misikiti. Toa wakfu, angalia jambo la maana la mahitaji makubwa katika eneo hilo. Kama ni msikiti, pawe msikiti. Kama pana msikiti hapana mahitaji ya kuweka misikiti kama uyoga, tafuta kitu cha maana hapa bwana, kiwezekana pajengwe hospitali hapa. Lakini unaangalia jambo ambalo hapa linasumbua watu, watoto hawana madrasa, weke madrasa bwana, eneo hili sio kubwa, ili miguu mitatu, pachimbwe kisima hapo. Kisima kitapatikana, tenki litakaa juu, na sehemu ya watu kuja kuteka maji imepatikana. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, bakhin bakhin. Sawa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bakhin dhalika malun rabihun. Bakhin nafaahu, imemnufaisha. Au bakhin ay alayka naf'uhu, juu yako manufaa. Maana yake alayka naf'uhu ndo maana ya bakhin. Bakhin dhalika malun rabihun. Bakhin alayka naf'uhu, ni juu yako manufaa ya shamba hilo. Ina maana kwamba mali ya wakfu inapotolewa, yule anayetoa wakfu bado anaweza kunufaika na hiyo wakfu, isipokuwa haimiliki tu. Lakini kuanzia pale anapotoa wakfu, na yeye ni mmoja katika Waislamu, Ukisema natoa wakfu eneo hili kwa ajili ya msikiti, yule aliyetoa maana yake na yeye ananufaika na msikiti huo, sawa? Na kama shamba la mitende, kiongozi akikusanya tende mule na yule ananufaika nazo, na madama ulitoa tena usile hata tende moja, sio hivyo, sawa bwana? Kwa hiyo Mtume akasema bakh, ay alaika naf'uhu, bado unastahiki, ni juu yako manfaa yake sadaka hiyo. Dhalika malun rabihun, hiyo ni mali yenye faida. Dhalika malun rabihun, hiyo ni mali yenye faida. Faida zake zipo sura mbili, unakula hapa hapa duniani unafaidika nayo, na kesho akhira kuna pepo ya hiyo uliyoitoa. Waqad sami'tu ma qalta, waqad sami'tu ma qulta, Mtume akasema nimesikia ulioyasema. Wa inni ara, na mimi naona. Wa inni ara, na mimi naona an taj'alaha teyo an taj'alaha fil aqrabina, mimi naona hii shamba hii ungeiweka kwa ndugu zako wa karibu wanufaike nayo. Umeelewa vizuri eh? Wa inni ara, na mimi ninaona an taj'alaha fil aqrabin, uifanye hii shamba hii wakfu kwa ndugu zako wa karibu. Kwa hiyo kitu chako unaweza ukakitoa wakfu kwa unaowataka. Shamba hili nimeweka wakfu kwa ajili ya mayatima wa mji huu wa Azimio tu, mayatima wa nje ya hapa waingii. Shamba hili nimelitoa wakfu kwa familia yangu ya kiumeni na kikeni, sababu Mtume anamwambia inni ara an taj'alaha fil aqrabin, mimi nashauri hii wakfu ungeiweka kwa ndugu zako wa karibu, jamaa zako, ndugu zako. Faqala, akasema Abu Talha, af'alu ya Rasulullah, nitafanya hivyo ewe Mtume wa Allah. Faqasamaha Abu Talha, Abu Talha akaigawa ile bustani ya Bairaha fi aqaribihi, kwa ndugu zake, wa bani ammihi, na watoto wa ammi yake. Muttafaqun alayhi. Hadithi hiyo imepokelewa katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa hiyo wakfu si lazima wakfu wa msikiti tu, unatakiwa utoe wakfu, na wewe mtoa wakfu unaweza ukanufaika na wakfu hiyo. Unaweza ukatoa wakfu kwa ajili tu ya jamaa zako, unaweza ukatoa wakfu kwa ajili ya mayatima, unaweza ukatoa wakfu eneo hili, natoa wakfu kwa ajili ya kujengwa shule, sio msikiti tu. Watu wengi wanadhania thawabu ipo katika msikiti tu. Hapana, hata ikijengwa hospitali watu wakawa wagonjwa waje kutibiwa pale, umeokoa na umewasaidia watu wenye matatizo ya maradhi. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ile kauli yake Mtume aliposema malun rabihun, mali yenye faida. Ruya fi sahihi, imekuja katika Sahihi al-Bukhari kule, rabihun wa raihun bilbai almuwahhada wa bilyai almuthanna, ay raihu alayka naf'uhu, kwa maana unawajibika au ni juu yako matumizi yake. Wa bairaha, na neno bairaha hiyo ni hadiqatu nakhlin, ni bustani ya mitende. Waruya bikasri albai, na imepokelewa kwa kisra ya be au fathiha, kwa maana unaweza ukasoma bairahau na bairi ha, sawa eh? Tuje kuanza babu wujubi amri ahli wa auladihi almumayizina wasair man fi ra'iyatihi bi ta'ati llahi ta'ala wa nahyihim 'anil mukhalafati wa ta'dibihim wa man'ihim min irtikabi manhiyi anhu.